Hapa jirani yangu nipo na wapenzi wa Qur'ani ambao wamekuja kushuhudia mashindano haya ya Qur'ani ya fainali ya kanda ya kati. Nilikuwa tu nataka kupata maoni yao kuhusiana na mashindano haya na harakati za Qur'ani kwa ujumla. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwa jina unaitwa nani?
Kwa jina anaitwa Ustaz Fadhili Adam Omar.
Umeyaonaje mashindano ya Qur'ani ya kanda ya kati kwa siku ya leo?
Mashindano haya bwana yanaenda vizuri, tena tunafurahi, yanaenda vizuri kwa ujumla, yani tukikazana kwa muda mchache tu basi mafanikio yatakuwa makubwa sana.
Asante sana. Hapa jirani yangu pia ninaye mdau mwingine wa Qur'ani na mpenzi wa Qur'ani ambaye tunataka kusikia maoni kutoka upande wake. Una salamu gani kwa jamii kwa harakati kama hizi za Qur'ani kwa jamii ya Tanzania kwa ujumla?
Kwa jamii ya Tanzania kwa ujumla, mi naona kwamba kila mzazi, kila mlezi ahamasishe kwa yule ambaye anamlea katika familia zetu, waone kwamba Qur'an ndio kazi kama kazi zingine na sio jambo la kudhalilishwa. Maana yake kuna baadhi ya watu wanaona kwamba Qur'ani ni jambo la chini, lakini nahamasisha kwamba watu wote waione Qur'ani hii kwamba ndio sehemu katika maisha kama maisha mengine.
Shukran, asante sana. Kwa jina unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Hussein Suleimani Nkungu.
Shukran, asante sana.